Hataiacha kuikumbuka sadaka yako. Kuna mambo ambayo yatatokea kwenye maisha yako ni kwa sababu umekuja kwenye ibada asubuhi ya leo. Na Mungu ana shortcut. Mungu ana ujanja ujanja. Hata wanadamu ambao wamezoea shortcut, ujanja ujanja, lakini unapokutana na Mungu, Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wa mtu ambaye ana ibada unauona. Na naomba nikuambie, na nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akifanya akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Mungu ni mwaminifu. Sadaka yako, muda wako sio bure katika Bwana. Jipe moyo, siku moja kuna ujira mzuri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tufungue kitabu cha Zaburi 108. Tutasoma kupokezana. E Mungu, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi, naam kwa utukufu wangu. Amka kinanda, amka na kinubi, nitaamka alfajiri. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako, ili wapenzi wako waokolewe. Uokoe kwa mkono wako wa kuume, uniitikie. Mungu amenena kwa utakatifu wake, nami nitashangilia. Nitaigawanya Sekemu, nitalipima bonde la Sukoth. Gileadi ni yangu na Manase ni yangu, na Efraim ni nguvu ya kichwa changu. Yuda ni fimbo yangu ya kifalme, Moabu ni bakuli langu la kunawia. Nitamtupia Edomu kiatu changu na kumpiga Filisti kelele ya vita. Ni nani atakayenipeleka hata mji wenye boma? Ni nani atakayeniongoza hata Edomu? E Mungu, si wewe uliyetutupa. E Mungu, utoki na majeshi yetu, utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai, na msaada wa Mungu kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada, kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Haleluya. Mambo matatu. La kwanza, kupitia ibada leo ninatabiri katika jina la Yesu, wale maadui zako wa kudumu Mungu anawafuta katika jina la Yesu. Wale wote waliokula njama kinyume chako, Bwana anaenda kukutana nao katika jina la Yesu. Mungu atampiga Filisti, atampiga Edomu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mungu atakutetea na kukupigania katika jina la Yesu. Na kutamkia leo, fadhili za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako na watoto wako. Neema ya Mungu itakumbuka maombi yako na dua yako 2025 na 26 katika jina la Yesu. Na kwa sababu umekuja kumshukuru, kwa sababu umekuja kumwimbia, Bwana atainuka leo katika jina la Yesu. Unapoenda kuanza kushukuru, vita yoyote juu yako imefutwa katika ulimwengu wako, maana Mungu amekusudia kukupa. Mungu amekusudia kukuinua katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo umekuja asubuhi, mpigie dua, mwambie nakushukuru, mwambie asante, najua utanena nami, nisaidie katika jina. Inua sauti yako, ongea na Mungu wako. Ribazekoriandarabashe remazionorobosha kariandaraba rikabakaderebosakoриandaraba robazandaraboziondaraboshe rikamparazekere mariandorobosa rekabakaderemaziandarabashe rekebakadorobosakoria rekabakariandarabose. Baba, tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu ya wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya usiku wetu wa jana. Asante kwa ajili ya kibali chako siku ya leo. Tunakupa utukufu, tunakupa heshima. Hakuna Mungu wa kulinganishwa wala kufananishwa na wewe. Wewe unabaki kuwa Mungu, wewe unabaki kuwa mfalme, wewe unabaki kuwa kiongozi. Tunakushukuru kwa maana Bwana Kupitia ibada hii utakamilisha kisasi chako juu ya maadui zetu, juu ya wachawi wanaojaribu kutesa maisha yetu. Utatupa neema Bwana ya kujibu dua ya maombi yetu katika jina la Yesu. Unastahili, unastahili. Pokea sifa na shukrani, na ndipo tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunaomba uanze nasi ibada hii, pia ukamilishe nasi katika jina la Yesu. Karibu Baba, tusaidie, ongea na roho zetu, ongea na nafsi zetu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Naomba tuketi, lakini natamani tusome kidogo na tujifunze leo. Tutaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4. Maandiko nasema, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Yusufu alipokuwa ameuzwa utumwani, Mungu akasababisha aingie katika nyumba ya Potifa. Sasa unaweza kwenda sehemu kuomba kibarua au kufanya kazi ukateswa, mateso yakawa magumu sana, lakini Biblia inasema Mungu akampa neema Yusufu mbele ya nani? Ya Potifa. Na leo tunapoenda kuomba, Mungu anaenda kukupa neema kwa watu wote wanataka kusaidia katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukupa mema ili Bwana apate kutimiza kusudi lake ndani yako. Kwa maombi ya leo ni maombi ya kibali mbele za wakuu. Maombi ya kibali mbele za wakubwa. Wakubwa ni kina nani? Ni wanadamu ambao wamepewa neema ya kufanya maamuzi kwa ajili ya watu wengine. Wanaweza kuwa wakubwa wa mtaa, wanaweza kuwa wakubwa wa serikali, wanaweza kuwa wakubwa wa aina tofauti tofauti. Wengine hata katika maisha haya unaweza kuwa na shida fulani, ukikosa neema kwa wale watu watakufukuza kama mbwa. Ukikosa neema kwa watu ambao unakwenda kwao watakutoa katika mahali unapokwenda. Lakini kuna neema inatoka juu mbinguni inakuja juu ya maisha yako. Kila utakapokwenda Mungu atafungua mlango katika jina la Yesu. Kuna wakati nikasema siwezi kukaa kwenye benchi zaidi ya nusu saa, na ni kweli, ukinipeleka mahali kokote, ikipita dakika 5 naingia kwenye maombi, hutaniona, nitavuruga hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utanitoa. Haleluya. Kwa sababu ninatumia mamlaka ambayo Mungu amenipa. Naona ile neema na wewe pia iko juu yako katika jina la Yesu. Mungu akikupa ufahamu. Mtu anakuambia amekaa sehemu toka asubuhi mpaka jioni, hajajua namna anatakiwa kufanya. Kuna sehemu unaenda unatikisa ile anga ya pale mahali, kiasi kwamba mwenyewe ambaye amekaa kwenye anga anamsumbua yule mtu, na huyu jamaa akiendelea kukaa hapa mvua itanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtoe upesi aende zake, hatumtaki. Kwa Mungu amekusudia kukupa kibali mbele za watu. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kitu cha kwanza, kusoma Zaburi 94 mstari wa 4. Anasema kwamba Mungu ataondoa kukataliwa. Walikokukataa Mungu atakupa neema. Tuiombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, e Bwana, asubuhi ya leo, e Bwana, katika uso wangu, shika paji yako ya uso, ninaomba Bwana, mahali popote napoenda nikapate kukubaliwa katika jina la Yesu. Wale wanaotakiwa kunisaidia Baba, wanapoona mkono, wanapoona neema kwa kushika paji uso wangu, ninaomba kibali, milango ikafunguke, neema zikafunguke, baraka zikafunguke, miujiza ikatokee katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kibali mahali popote napotakiwa kukubaliwa, e Bwana, sababisha muujiza utokee niweze kukubaliwa. Ninakataa roho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kukataliwa Katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo baba yangu alikataliwa, mama yangu alikataliwa, ninaomba neema, ile roho ya kukataliwa achia maisha yangu. Baba, nipe kibali nikubaliwe mbele za wanadamu katika jina la Yesu. Mahali popote wanakofanya maamuzi, e Bwana, sababisha nipate kupokelewa, nipate kutetewa, nipate kupiganiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali ambapo watu wananitema mate chini, e Bwana, ninaomba kibali cha kuweza kuheshimiwa. Mahali ambapo watu wanageuza sura zao kinyume na maisha yangu, naomba kibali cha kuweza kukubaliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, mimi sio sehemu yako. Achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia sauti yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba Mungu, unajua umekataliwa, unajua mahali gani umekupiga. Mwambie Baba, yatosha, ninaomba leo nipate kibali cha kukubaliwa, ninaomba leo nipate kibali cha kukubaliwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya kanisa, kama ambavyo ulinipa kibali kwa watu mahali hapa, ninaomba kibali kwa wakuu, ninaomba kibali kwa wakuu, ninaomba kibali kwa wakuu, ninaomba kibali kwa wakuu katika jina la Yesu. Neema ya kibali, roho ya kibali ikashuke juu ya maisha yangu. Neema ya kibali, roho ya kibali ikashuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Neno lolote la kukataliwa, neno lolote la kupigwa, ee Bwana, likafie leo, likafutwe leo katika jina la Yesu. Kibali kwenye uchumi, kibali kwenye kibiashara, kibali kwenye kazi, kibali kwenye afya, kibali kwenye maisha yote katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba maombi mengine. Ukiangalia kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 16. Mithali 18:16, maandiko yanasema, Mithali 18:16, nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Mithali 18 mstari wa 16, maandiko yanasema, zawadi ya mtu humpa nafasi, umleta mbele ya wakuu, mbele ya watu wakuu. Shika tumbo lako, sema: Baba, hukuniumba bure, hukuniumba kuja kusindikiza watu wengine. Mimi sio mpitaji tu, najua una kusudi ndani yangu, umewekeza vipawa vingi vikubwa vya kutisha. Baba, ninajua wengine ni maembe, wengine ni mahindi, wengine ni mchele, wengine ni mpunga, wengine ni mbuyu, lakini najua ndani yangu kuna aina yangu na mimi niliwekea. Mimi ni mbegu ya ushindi. Ninaomba kushika tumbo hili. E Bwana, kipawa chochote ndani yangu ambacho sikitumii au nimekizika, naomba macho ya kuona, naomba neema ili Bwana yale uliyopandikiza ndani yangu kwa ajili ya dunia hii, kwa ajili ya wanadamu, yakaweze kufanya kazi, yakanipe kibali mbele ya watu wakuu katika jina la Yesu. Baba, sababisha kipawa ndani yangu kikainuke, kikafanye kazi na kunipa kibali mbele za watu wakuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 35 mstari wa kwanza anasema, Bwana atakupigania vita. Vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya fitina kwenye biashara, fitina kwenye kazi, fitina kwenye maisha, aina yoyote ya roho ya fitina ambayo inacheza na maisha yangu leo, kwa damu ya Yesu, ee Bwana, ninaomba fitina yoyote juu ya maisha yangu vunjika kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya ndumila kuwili ambayo inafanya kazi juu ya maisha yangu leo, aibika, futika kwa damu ya Yesu, aibika, futika kwa damu ya Yesu. Rafiki yoyote ambaye ni mnafiki juu ya maisha yangu leo, umbuka, dhalilika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, mimi nasafiri, napita kwa kusudi katika maisha yangu. Ninaomba leo milango yoyote ya baraka, milango yoyote ya fursa ambayo imefungwa mbele yangu, efata kwa jina la Yesu, efata kwa jina la Yesu, efata kwa jina la Yesu. Milango ya kiuchumi, efata kwa jina la Yesu. Milango ya afya, efata kwa jina la Yesu. Milango ya baraka, efata kwa jina la Yesu. Milango ya kiroho, efata kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema ya kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu, kibali cha kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Baba, mimi Sako nimeamua kufuata wewe. Napokuwa mwaminifu, watu wananipinga, watu wanapambana nami. Ninaomba kuanzia sasa uaminifu wangu uniletee kibali katika jina la Yesu. Uaminifu wangu unipe kibali kwa ukuu katika jina la Yesu. Uaminifu wangu usilete majuto katika jina la Yesu. Ninaomba neema Bwana, tazama mtumishi wako Yusufu alikuwa mwaminifu, lakini akasingiziwa swala la kupaka. Leo ninaomba roho zozote za masingizio juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya mwili wangu, pokea kifafa cha milele, pokea kifafa cha milele, pokea kifafa cha milele katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, uaminifu wako nisaidie. Baba, tunaomba uaminifu wa kanisa hili, ukaisogeze kanisa hili kwenda juu, ukaisogeze kanisa hili kwenye utukufu, ukaisogeze kanisa hili kwenye baraka katika jina la Yesu. Uaminifu wa kanisa hili Bwana, ukalipe neema kwa wanadamu, ukalipe neema kwa watu, ukalipe neema kwako Bwana. Tunaomba roho ya uaminifu ikatembee kwa washirika wote, roho ya uaminifu ikatembee kwa washirika wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tuombe wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, usamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Enenda kwa amani ya Bwana na Mungu akupe kibali siku hii. Naomba utambue tuko katika maombi ya siku 10. Amua kutokukosa, ili kwamba, ngoja nikwambie kitu, Bora ufunge milango fulani. Yaani kuna milango 30 ya maisha. Mwaka huu tuna milango zaidi ya 30 ya maombi. Sasa huu ukimaliza hii kibali, tulianza na mlango wa kazi, tukaufunga. Shetani atakapokuja na kazi, umefungwa huo, au tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye mlango wa kibali wa siku 10. Naomba utambue Mungu anachukua maombi anatia kwenye mapipa kama moshi. Yatakaa pale mwaka mzima atakuwa ametembea. Miaka mingi ijayo utaendelea kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Watu watashangaa kuna mambo yanaendelea kuwa mazuri kwenye maisha yako kwa sababu ya maombi uliyofanya leo. Kwa usikate tamaa, amua kupiga goti, kaza buti, wasio wanasema Bwana Yesu asifiwe. Alafu utamwona Bwana akikupigania. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu.